Mtazamaji wa Racing Show, tunafungua msimu wa 2020 ikiwa ni rally ya kwanza kabisa ya Guru Nanak Rally ambayo pia tunaita East Africa Rally Championship. Tupo katika maeneo haya yanaitwa Stone Athi. Ni moja kati ya stage ambazo ni nzuri sana katika mbuga hii. Tutaangalia stage 8 kwa siku hii ya leo, na stage ya kwanza ni hii ambayo tuko hapa, stage ya kilomita 14. Tunaweza kuangalia hapa gari namba 1 kabisa ikiwa inaendeshwa na Karan Patel akiwa na James Mwangi, tayari iko hapo inakwenda kuanza katika stage hii ya kwanza, alafu kitoka hapo inaingia kwenye spectator stage, alafu inakwenda stage ya tatu ya kilomita 27, alafu inapiga na kilomita 30.
Yeah, we're the first on the road. I think it's going to be a bit slippery because the grass looks a bit wet, but we'll try and keep a good pace, and we're just looking to finish, hopefully in a strong position. We hope to be somewhere at the top by the end of the season. The car, I'm getting used to it. Obviously, you can't get better than an R5 unless you buy a WRC car, which is very hard, as far as I know. So we have the right equipment. Now it's down to me to put it to good use.
Nafasi ya pili yuko Eric Bengi na nafasi ya tatu yupo Tajvir Rai akiwa na VW R5 mpya kabisa. Leo tutaangalia vitu vizuri hapa. Leo car number 2.
Yes, car number 2 kwa barabara.
Yeah. New season 2020.
Tumejipanga rangi mpya, kila kitu kipya. Wacha tupambane tuone itakuwa namna gani.
I mean, the car just came in, so I only got to drive it last weekend, so this is the first event. So yeah, look, obviously different machine now. Got to be quicker and hopefully I can try and get up there.
Well, competition hapa iko juu. Kama mnavyojua madereva hapa wako ni wa speed sana. Competition pia ya East Africa I think itakuwa juu sana kwa sababu unaona wale madriver wanakuja ni madriver wa hali ya juu.
Look, yeah, powering out of stage, out of corners, the suspension, the handling, it's amazing. Yeah.
Lakini pia wapo Waganda ambao wamewakilisha hapa kuja kucheza ile East Africa Rally Championship. Tanzania haikupata nafasi. Mimi naitwa Captain Mike Maluwe, niko na timu nzima Racing Show. Tayari tuko hapa kwa ajili ya kuletea kile ambacho kitajiri katika stage ya kwanza, stage ya pili na stage ya tatu. Sitaki kupotezea muda. It's show time. Na mtazamaji wa Racing Show, karibu nchini Kenya. Hapa tupo maeneo yanaitwa Stone Athi ambapo ni Machakos Town, na hapa tutakuja kuangalia gari 25 zikiwa ndani ya stage 4. Gari ya kwanza kutoka Flamingo Rally Team inaendeshwa na Karan Patel, Ford Fiesta akiwa na James Mwangi. Unaweza kuiona jinsi inavyochanja, inavyokula sideways za hatari. Nipo na David Matete tukijaribu kukuletea kile ambacho kinaendelea katika stage hizi za Machakos huku Stone Athi.
Yes. Na leo tuko live kabisa kama unaweza kuona hapo, Karan Patel yupo kwenye pace nzuri sana. Nakumbuka ana gari mpya Ford Fiesta R5. Ni gari moja bora kabisa kwa ajili ya kushindania, kwa hiyo ina uwezo mzuri kabisa na bila shaka as day goes basi atakuwa very competitive kutokana na jinsi ambavyo tunaona anavyofanya mazoezi.
Car number 2 ikiwa inaendeshwa team kutoka Menengai au Kabras vile vile unaweza ukamuita huyo ni dereva machachari Eric Beng. Eric Beng tumezoea kumuona akiwa na Tuta Mionki, lakini safari hii amebadilisha navigator. Tunaweza kuona iko na navigator mwingine.
Yes.
Mimi nimezoea kumuona hivyo.
Kabisa kabisa, kwa sababu ameshacheza karibia season mbili akiwa na Tuta mwanamama yule. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi mambo yamebadilika kidogo, wacha tuone pace yake itakavyokuwa.
Huyo anaitwa Tajvir Rai. Kwa mara ya kwanza tunaanza kuiona VW Polo ikishuka katika stage toka imeingia katika nchi hii ya Kenya. Basi tunaweza kuiona ikiwa ndani ya stage. Tajvir akiwa na Gavin Lawrence.
Yes, Tejveer yupo na Gavin Ramos. Hii ni VW Polo GTI R5, gari mpya kabisa katika sekta hii ya rally. Nafikiri zilianza mwaka jana hizi gari, kwa hiyo unaweza kuona shughuli yake itakavyokuwa. Kwa hiyo hapa Kenya tuna hizi gari mbili hapa, ikiwa ya Onkar Rai na ikiwa na hii ya Tejveer Rai. Kwa hiyo bila shaka itakuwa speed sana kuhusu Skoda.
Timu mbili wakiwa na hizo R5, lakini tunaweza kuiona hapa 4x4 hiyo Nissan Patrol ya moja kati ya wazee machachari kabisa mchezo huu wa mbio za magari Ian Duncan akiwa na Tej Salmi, Nissan Patrol hiyo, SPV hiyo.
Yeah. Yes, hiyo ni special vehicle, ipo kwenye group maalum kabisa ambayo inaweza kuwa katika kushindana. Kwa hiyo haiwezi kushindana labda na Skoda au haiwezi kushindana na Ford. Yenyewe ina group yake, lakini pia overall pia inapambana. Kwa hiyo unaweza kuona ina driver mkongwe mzee wetu Ian Duncan akiwa na navigator huyo Tej Sam. Kwa hiyo tutaona short time.
Kitu ambacho nakiangalia kwenye rally hii ni kwamba naona vipi tena itakuwa labda na technical issues.
Why am stop? Lakini
Itakuwa ni technical issues.
Yes.
Carl Flash Tundo na akiwa anaondoka katika stage hiyo ya kwanza, yeye akiwa na teammate wake, mara nyingi huwa habadilishi team Jessop, ambaye amechukua naye ubingwa, huyu ndio bingwa mtetezi akiwa ndani ya stage hizo.
Team Jessop. Bingwa mtetezi huyu.
Kitu ambacho nakiangalia unaweza kuona start list ya Kenya, tunaweza kumuona Karan Patel ndo ameondoka car number 1, tunaweza kumuona Eric Beng akiwa car number 2, alafu sasa wale ambao ndio sasa top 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 wanakuja nyuma.
Yes. Wanakuja nyuma.
Na angalia pressure ambayo wanaweza kuipata mtu kama Tejveer, mtu kama Eric Beng. Karan Patel ni one of the top driver, ni driver mzuri na gari aliyokuwa nayo, nafikiri hii itakuwa ni rally yake ya pili au ya tatu anacheza nayo.
Na gari bora kabisa. Yes.
Kwa hiyo inawezekana ni kuto kuimaster. Onkarai huyu,
Onkar Rai hii gari unaweza kuona jinsi inavyo kwenye start, unaona hiyo, unaona hiyo launch, unaona ile torque inavyoondoka.
ile launch yake, cheki hiyo gari.
Yaani unaona kabisa hii gari ni tatizo kubwa. Of course hii ni kampuni mama ya Skoda. Kwa hiyo in either way lazima hii itakuwa ipo ahead kidogo na ile Skoda Fabia R5 kutokana ile ndo kampuni kubwa VW, lakini hii Skoda pia ni sehemu ya kijikampani ambacho kimetoa hiyo motorsport. Kwa hiyo unaweza kuona hizi gari zimekuwa developed faster zaidi na zimekuwa mastered zaidi, upesi zaidi kama unaweza kuona, tofauti na watu wengine ambao walistruggle sana kuunda gari mpya from the scratch afu ikaja kuperform katika rally.
Unaweza kumuona Ian Duncan amepita hapo na huyo ni Onkarai akiwa naye amechomoka hapo.
Stage unazionaje? Maana
Stage ukiziangalia ni stage ziko wide, yani ziko open eh.
yes, unaona zinavyotupwa gari kama hapo
Baldev Chager, Boldi.
boli, lakini
Unaweza kuona ni jinsi kulivyokuwa wide. Ndio maana tulikuwa tunajaribu kuangalia madereva wa Kenya wakitoka nje ya Kenya wanapata wakati mgumu sana,
wanapata wakati mgumu sana na
kwa sababu barabara za nchi nyingine terrain zake ziko narrow, ziko very tight.
ziko tight.
Kama si mashamba ya miwa basi utakuta ni misitu ya mbao.
Haikuruhusu wewe kupiga zile kati ambazo wanazopiga Kaltundo, unajua eh? Yani zile ni too much cut. Kwa hiyo sasa setup zile haikuruhusu, inakuweka katikati ya barabara au inakuweka exactly na stage inavyotaka, lakini kwa huku unaweza kuona tofauti, anaweza kaenda wide, anaweza kakati, unaweza kuona nini, akafanya vitu vingi alafu katika pace ile ile. Ile ndio ambacho tunaweza tukakiona advantage kubwa ambayo wanayo. Wanajua sana barabara zao, wanajua sana stage zao, kwa hiyo it's easy kuzidominate au mgeni akija ni rahisi kumchapa dakika karibia kila stage.
Umeweza kumwona hapo Jasmeet Chana pamoja na Ravi Chana wakiwa wamepita, na gari inayofuata sasa ni Is Anwari akiwa na Job Njiru. Tunaweza kumwona, lakini take off yake nimeona imekuwa
Ya, yani poor, yani imeanza vibaya, imeanza vibaya. Sisi tunashindwa kunani, lakini
kuanza kwenye ile pesa ambayo yani launch yake haikuwa vile ambavyo tulitegemea.
Christakis Fitidis, driver kutoka nchini Uganda, akiwa na Eric Nzamwita, navigator kutoka nchini Rwanda. Hawa wamekuja kwa ajili ya kucheza East Africa Championship. Christakis Fitidis, bingwa wa mwaka 2018, 2018 wa Uganda.
Fitidis, yes, bingwa Uganda na same time pia akacheza
Bingwa wa Uganda 2018 na bingwa wa Uganda 2019.
yes, Yasin Nasa wote wamepatana.
Yasin Nasa, wote wameambatana.
Nafikiri amemotivate sana kwa bwana, hebu tutoke twende. Yasin Nasa huyo hapo ameanza akiwa na Subaru akiwa na driver na navigator wake
Tumeona navigator yake yule yule Ali Katumba.
Ali Katumba. Hawa ni machampion wa mwaka jana 2019 pale Uganda walishinda kwa mbinde kwelikweli, gari zilifunuliwa, gari suspension
Yani ilikuwa ni beto ya hatari.
lakini all in all, yeah, tuko hapa na tayari amesha secure hiyo, na tunaweza kuona anatafuta challenge mpya katika hii East Africa Rally Championship.
Unaweza kuona sideways moja matata sana. Na kikubwa unachoangalia, hii ni rally yetu ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na hata kwa ile rally ile ya Afrika kwa ujumla wake, yani katika ukizichukua zile nchi zote basi Kenya ndio imeanza na imeanza na rally ya kwanza ambayo ni hii Guru Nanak Rally ambayo ndani yake ina East Africa Championship. Kwa hiyo unaweza kuona vitu vyote hivyo.
Yes.
Tunakuja kuona nani anajiongezea pointi hapa na nani atakuwa anatoka nje ya Kenya kwenda kupambana na malegend wengine katika nchi tofauti tofauti.
Ya kabisa, ni round ya kwanza kabisa katika hili shindano letu au mashindano yetu haya ya East African Rally Championship. Kwa hiyo sasa kikubwa hapa ni ile sasa kila mtu anajaribu kuona pace yake, kwa sababu inawezekana hii ikawa ndo event tough kutokana na jinsi ambayo imewekwa. Ina maana inaweza kawa ndo event competitive zaidi, kwa sababu kumbuka Kenya wana madriver bora zaidi, wana madriver wazuri zaidi. Kwa hiyo sasa kama nao watajirejista kwa ajili ya kucheza East Africa Rally Championship, basi ujue kwamba kuna uwezekano ukapata point chache sana hapa hapa Kenya, lakini hatujajua zinafanyaje, lakini kwa pace inavyoenda basi end of the day kila group itakuwa na mshindi wake, na watu wa East Africa pia watakuwa na point zao ambazo zitawasaidia kwa ajili ya event zingine.
Tumeweza kuona hapo madereva kadhaa wakisha pita. Iza Miza amekwisha pita, Nikhil Suchania, yule Disebo driver mmoja machachari sana ndo amepita sasa hivi. Lakini hapo sasa hivi tunaweza kuona hiyo ni gari ya Manvir Bariani, ile Skoda ya kwanza kabisa kuingia ex Manvir, ikiwa inaendeshwa sasa na Akif Viran, yeye akiwa na Deep Patel.
Ex Manvir Bariani.
Ni Skoda ambayo sasa toka ameinunua ndio inacheza rally yake ya kwanza.
Yes, hii ni rally yake ya kwanza na amefanya mazoezi tulikuwa tunaona. Wacha tuone anaipush vipi. Je, ataendesha kama Bariani au ataendesha kama Virani? Kwa hiyo tutaona pace yake.
Kuna vitu viwili hapo tofauti. Kuna kuendesha kama Viran na kuendesha kama Manvir.
Kama Manvir.
Naam, hii ni stage ya pili, spectator stage hapa. Tunaweza tukaona gari ya Karan Patel ikiwa ndani ya stage hiyo spectator. Tuone show hapa, tupate burudani.
Yes, kula tope, kula vumbi.
Full sideways.
Mbona hizo kona, yani this is an idea ya hizi gari. Najua zina twist, zina turn. Yani hapo ni kuhakikisha kwamba gari inafanyiwa setup nzuri na haipati ile oversteer zile au understeer. Ina maana haipitilizi kona au ameenjoy sana. Unajua ukiwa una enjoy sana unahisi kama ni mchezo, afu unajikuta
Kama unacheza PlayStation.
kama unajikuta PlayStation, kama unaweza ukarestart, unaweza ukanini, lakini tayari ushapoteza nusu dakika, which is ikakukost. Lakini stage ni nzuri sana kwa hizi gari, ni nzuri sana kama unafahamu.
Umeona tofauti na Evo 10. Hii ni rahisi kugeuka na ina peak, ina torque ya hapo hapo.
Yani power ya kuondoka iko very fast, yeah.
Yani hapo hapo, yani hizo twist, yani utaona utofauti mkubwa zikija hizi Group N cars. Hapo ndo utajua kwamba inabidi tu upgrade tufike, unless otherwise tunataka yale mastage da Mwanza.
Karan Patel na James Mwangi wakiwa wanamaliza spectator stage kwenda kuanza stage nyingine ya tatu. Hapa shughuli ni nzito kweli kweli, maana unapiga stage ya kwanza, unapiga stage ya pili, unakwenda unapiga stage ya tatu na ya nne, alafu ndio unakwenda service. Eric Beng
Eric Bank on the stage.
anaita makabati haya,
Unaweza kuona sasa, eh? Unaweza kuona utofauti
lakini ni dereva pia.
bado yani.
Kuna madereva hizi skills wao hawana. Yani kuna madereva wao ni kiatu, ana control ya kukaa kwenye racing line, lakini unapomwambia aanze kufanya hizo twisting sijui na nini, unamchosha kama mzee Gerard Miller.
Ah, yeah. Wengi unajua kila mtu na kuna wengine wanapenda stage zenye changamoto, zenye vitu vingi, twist, corner, trees, narrow, nini, you name it. Kuna mwingine anakwambia bwana, mimi hizi kona kona siwezi, mimi nataka ninyooke.
Ndio unakuja kumchukua mtu kama Jamil Khan, unampa gari kama hiyo, una kitu tofauti unakipata. Au hata hawa ambao wapo, kwa mfano mtu kama Nadimu vile vile, ukija ukimpa hiyo, kwa sababu kuna madereva ambao wanapenda, yes, yani kuna madereva ambao wanapenda.
Kweli. Atakupa vitu fulani tofauti.
Sasa mtu kama Eric Beng ni dereva ambaye anaonekana anacheza zaidi na racing line yake, hataki kupoteza, hataki kutupa gari.
Yani decent, ni decent driver yani, ambaye yani hataki kujaribu vitu mbalimbali, yeye anajaribu
Yes, maliza.
Tejveer Rai. Umeona amepata poor start.
Nafikiri concentration inawezekana.
Alifikiri si nafikiri labda alifikiri kama amejump start alafu akaamua bora tu aende ya. Hata unaona Tejveer Rai ana discipline, ana gari nzuri lakini naona ana discipline kidogo.
Yes, pamoja na kwamba yes, kwa sababu unapotaka kuitupa gari ni lazima uwe na confidence ya kwamba mguu, yani mguu ule usitoke kwenye accelerator pale.
Yes. Na lazima ujue unachokifanya.
Kwa hiyo unavyoitupa gari unajua jinsi ya kucheza nayo, yani hata kama unapoteza zile seconds, lakini ile take off yako inabakia kuwa katika nani ya juu.
Inabakia
Sasa anachofanya yeye ni ku make sure tu kwamba anacheza kama na speed yake 60, lakini haitupi gari ya slide, kwa sababu inaweza kamtoa akashindwa kurudi.
kabisa ikampotezea muda sana katika kumali. Chuma imeamka. Mzee Ian huyo. Push kweli kweli.
Unaweza ukawa unajiuliza kwamba huyu mzee vipi, mbona anapenda kucheza na haya madude makubwa makubwa,
Inakuwaje na hivyo yake ipo ile Group 1 car. Lakini naona ameandaa gari hii. Anataka kuwa fun zaidi. Unajua umri tayari ushaenda, kwa hiyo kuwa competitive sana inakuwa ngumu, kwa hiyo bora tu
lakini unaweza kuona jinsi anavyoipiga anavyoitupa.
jinsi anavyoipiga na ivyoitupa hiyo gari, unaona na ina setup kikubwa, unaona ina setup nzuri sana. Unajua hii gari kutupa kwenye hizo twist hizo, kwenye hizo kona, una so mchezo, yani lazima uwe na setup nzuri ambayo inanikumbusha ile pickup ile.
Iko wapi ile gari nafikiri?
Ile gari imeshikwa shikwa, imetupwa tupwa, sijui nani kasusiwa. Ile Land Cruiser ile.
Mara mwisho niona kwa Jamili mwaka juzi au mwaka jana.
Ana shida hiyo. Ian Duncan.
Yes. Tupo kwelikweli.
Aya, shughuli ni nzito. Tuangalie Carl Flash Tundo.
Shughuli iko moto sana.
Yeye ameanza na hapa inatupa picha nini? Inatupa picha ni kwamba time ambayo mtu ametumia. Tutaweza kuangalia sasa, je, wakati Flash Tundo anamaliza, je, kuna gari itakuwa imeanza? Tunaangalia, tutajua muda nani katumia muda mzuri zaidi.
Kwamba time yake imeenda vipi.
Unaweza kuona Flash yuko vizuri.
Iko vizuri.
Sasa unaweza kuona driving skills, tofauti ya driving skills ya Tejveer, Eric Bengi na hata Karan Patel.
Yes, tofauti Eric Bengi na kuona. Kwa hiyo bwana, hivi vigari vidogo napata sana advantage hapa kutokana na
Unajua katikati ya racing line kuna tope.
matope hapo.
Sasa inabidi aibie kidogo hivi.
Kwa hiyo watu wanali avoid ile, badala yake wana keep out. Wanali avoid, wana keep out, na hiyo inakuwa inawasaidia. Kwa hiyo wanakuwa kama wanaenda wide hivi, lakini inakuwa ni intentional kwamba kulikwepa lile tope. Na wanamaliza ile spectator stages.
Flying finish. Umeona kwanza ile flying finish mahali ilipokaa. Unakuja na sideways pale.
Kuja unaitupa kidogo pale, wanafuna, unaenda mbele, unachukua time yako.
Unaitupa. Sasa unaweza kuona time aliyotumia Carl Tundo, ametumia muda gani kwenye stage ya pili.
Tuangalie
Unaweza kukuta mpaka anamaliza Onkarai alikuwa bado hajaanza. Lakini unaweza kumuona wakati Ian Duncan anamaliza, kabla hajamaliza Onkarai tayari amekishaanza, na maana alikuwa ametumia muda mwingi ndani ya stage.
anamaliza. Yes, kweli kweli alikuwa ametumia muda mwingi sana.
Sasa hapa unaweza kuona R5 ikiwa imeshikwa.
Tuanza kuona kwa sababu
VW Polo, R5 Onkarai ameanza kuizoea gari kwa kweli.
yes, na ana uthubutu, ana pace nzuri sana, ingawa ni flamboyant, ni kwamba anything can happen, lakini tunaweza kuona ana kitu kikubwa sana ambacho kati ya steering na kiti
Hii ni stage ya pili, stage ya kilomita 2. Inajulikana kama spectator stage. Mashabiki karibu wote wamejaa hapa kuangalia kile ambacho kinaendelea hapa. Zitakuwa na loop mbili, stage 4, mizunguko itakuwa ni miwili.
ya hii ndo
Unaweza kuona amemaliza Onkarai, na so far ukijaribu kucheki mpaka sasa hivi Anayeongoza nafikiri ni mwenye time nzuri ni Tundo
Ni Carl Flash Tundo, yeye ametumia dakika 2 na sekunde 57.
Karai.
Omkarai yeye ametumia dakika 3 na sekunde 6.
Tuone Baldev Chaga yeye atatumia muda gani.
Ngoja tuone. Yes, ngoja tuone mpaka hapo ndo inavyoenda. Na Ian Duncan yeye ametumia dakika 3 na sekunde 11.
Ian Duncan,
Alafu kulikuwa na Tej Vilai pia alianza pale, yeye ametumia dakika 3 na sekunde 15. Eric Beng ametumia dakika 3 na sekunde 16.
Karan Patel
Karan Patel amepoteza muda kwelikweli, yeye ametumia dakika 3 na sekunde 32. Kwa hiyo yes, ili nani pale ya.
nafikiri baada ya pale gari kuzima ilizima nafikiri gari.
Yeye amegongana time na Christakis Fitidis.
Baldev Chaga akiwa ndani ya stage
Kuna sehemu kama panawachanganya kama wana overshoot hivi kidogo.
ni lazima atoke kidogo kwa sababu ya kukwepa tope
Yes.
ambalo liko hapo. Sasa unaweza ukaingia lile, unaweza kuona hata hii hapa inabidi atoke wide kidogo
Lazima ukeep out, inabidi utoke kidogo, sije ukaenda kuzama kwenye lile nani. Alafu ukitoka pia ndo unaipata ile kona vizuri sana kama uta notice. Angalia kama Flash Tundo alivyotoka ile.
kwenda kumaliza.
Anaelekea kwenye fine finish. Amemaliza. Kwa tuangalie time yake.
Wakati huo Jaspreet Chana akiwa ndani ya stage
Paul Chaga yeye ametumia dakika 3 na sekunde 6.
3 sekunde 6. Kwa bado Carl Flash Tundo ana lead.
Anajulikana bado Tundo yupo mbele bado.
Jaspreet Chana akiwa na Ravi Chana. Unaweza kuona jinsi wanavyo twist humu ndani.
Yeah. Pambana.
Left right, left right, left right. Kumbuka unaangalia Guru Nanak Rally nchini Kenya, rally ya kwanza kabisa Kenya National Rally Championship na East Africa Rally Championship ya kwanza, tukiwa katika mji wa Machakos, ambapo stage inajulikana kama Stone Athi. Unaweza kuona jinsi gari inavyo slide kutokana na kukwepa matope ambayo yako ndani ya racing line.
Yeah. Kwa lile tope lile yapo kwenye racing line.
Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo stage hizi au eneo hili linaitwa Stone Art, kwa maana ya kwamba kuna mawe ya kutosha.
Pigwa ile afu inajazwa hapo hapo yani.
Inajazwa, inakubali yani.
Don't lift off yani.
Inasema nipe nikupe. Hii ndio Racing Show, ikiwa nakuletea kile ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya katika spectator stage. Sasa hivi tupo hapa, tunaweza kuonyesha yale mambo ambayo yanaendelea katika stage hizi. Tumeweza kumwona hapo Jaspreet Chana akipita na huyo ni Isa Amwari. Pesa yake toka mwanzo haiko vile, sijui gari itakuwa ina shida gani.
Yes, no, nafikiri gari ina shida. Isa bwana technically nafikiri ana tatizo ya gari, yani afanyi
Maandalizi mapema.
preparation ya mapema, labda ana upungufu wa sponsor au vipi, lakini Isa ni driver mzuri sana, lakini Gari mara nyingi inakuwa na mechanical issues sana, which is
Unaona gari imependeza namna ile. Unasemaje gari haina sponsor bana,
Sasa preparation inakuwaje? Hela zinaenda wapi bwana Isa, eh?
Gari inang'aa namna ile, eh?
Fix gari bwana. Unajua competitive competition bwana, sio kwamba kuonekana unacheza rally, na pia kuonekana unashindana. Unajua unaonekana unakuwa. Sasa leo hii Isa Mwari sio top driver, sasa ndio ujue mambo yamebadilika.
Na ni moja kati ya madereva machachari sana.
Machachari sana, anaongea sana, anaenda pia. Unajua unapopiga maneno pia na mkono pia nao uone.
Na mkono una vio vinafanana.
So wewe mwongeaji sana, alafu ukiingia kwenye stage unashika mkia. Sasa tunamwombea heri afanye vizuri, awe na preparation nzuri. Bila shaka atakuja juu kule kwenye nafasi za juu kabisa.
Wakati huo Christakis Fitidis, Mzee Mvuama akiwa ndani ya stage akiwa na Eric Nzamwita.
Hawa naona walikuwa na issue ya scrutineering.
Waliomba early scrutineering.
Okay.
Waliomba early scrutineering na wakafanya kwa sababu gari zote zilizotoka Uganda ili waweze unajua wamekuja wamechoka, kwa wakaomba
Nilifuatilia nikaona wameingia mapema kwenye scrutineering.
yeah.
Ya, basi itakuwa walikuwa na muda wa kutosha. Naam, yupo kwenye stage hapo kama hivyo. Na spectator. Hichi ndo kikubwa.
Spectators wa Uganda unaweza kuona wameenda na, yani sio kwamba mimi ni Mganda lakini bendera yangu
Naenda na bendera, naenda kuwakilisha. Na tunaenda kumpa support mzee, tunaenda kumpa support Yasini, wajue kwamba tumekuja. Napenda Uganda. Uganda wana fan base kubwa sana, wana massive spectator ye.
Wapo Watanzania wamekwenda, nimewaona
Of course, kwa sababu Kenya na Uganda sio mbali sana na Tanzania, wapo wengi sana.
wapo wakina Imalimo, wakina Mswaki, wamefika hapo, wako ndani ya stage huko.
Wapo.
Lakini sasa wamekuja kuangalia rally, akina Joakim, kuna timu kubwa tu ambayo ya Watanzania wamevuka.
Yes. Ya, namba kubwa sana ya watu ambao wamekuja kuvuka na hiyo pia inachangia, unakuwa unaona unapata idea ya kitu kwamba wenzetu wanafanyaje, kusudi hata ukirudi huku unakuwa na wewe unakuwa ushajua nini cha kufanya, unajua.
Anaitwa Yasin Nasa, driver kutoka Uganda, bingwa mwaka 2019 wa Uganda, akiwa na Ali Katumba. Naweza kuona akiwa yuko kwenye sliding hizo. Toboa hii bwana, hii GVB hii hatari sana. Sasa hivi ameweza kuimaster, anafanya anavyotaka.
Yes, Yasin Nasa sio yule ambaye unajua, unaona sasa hivi unaona Yasin Nasa anaitumia gari, yani anaipressure gari, unaweza kuona na ni kitu kizuri kwamba technically amekuwa na hata amechukua championship, kwamba hapo Uganda sio kwamba imekuja tu hivi hivi, ni full of dedication na work hard ambao ameifanya ku maintain position yake, ku maintain time zake, kupunguza DNF, na mpaka sasa tunaona yuko hapo na amejiongeza zaidi this season kwamba atakuja kushiriki na atashiriki, na kama unavyoona hapo katika hii East African Rally Championship. Kwa ni kitu kizuri na kinamjenga, kinamuinua sana.
Ambia tupo tupo tupo, weka vitu. Unajua unavyoona namna hiyo na wewe unapata
Unapata ile
ule mzuka na unapanda, yani unaweza kuona sasa vitu anavyowapa.
kabisa kabisa.
Unasema yes, na anakwenda vizuri na unaweza kuona pesi yake haitupi gari ovyo, lakini gari inacheza, inakaa vizuri, ametulia kwenye racing line.
Ni nini? Yeah.
Oh.
Ameenda sasa
Alafu hapa nafikiri ndo Karan Patel nako alinasa.
nani, ameenda kutumbukia kwenye lile tope lile.
Ameenda kutumbukia kwenye tope sasa lile.
Alikuwa na pesi nzuri sana, sasa ameshapoteza time.
Hiyo sasa itamcost sana.
Ngoja tuone itakavyokuwa, lakini imemdrop sana, itamdrop sana.
Hiyo lazima imcost. Yeah, lazima itamcost.
Unajua just kitendo kile cha kusimama, basi wewe Rally yako inakuwa itakusumbua sana.
Iza miza.
Ya wazee wa coast ya barabara kidogo imekuwa tricky kidogo, kwa hiyo
Na slide. Ona mnavyo.
unaona bwana, yani umewekewa setup, yani hiyo ndo advantage ya Evo 10. You don't struggle much, unaweza kuona unaipa.
Yaani wewe unaipa, yani inakuja yenyewe.
Sasa hapa kidogo unaweza kuona Evo 10 zimepita, lakini nani amekuja amekwama, Yasini Subaru. Sasa hapo ule ushindani wa Subaru na Evo na Evo unazidi kuendelea.
Sasa sijui atamkuta ndani ya stage.
Bila shaka atamkuta kwa
Kwa pale kwa style ile.
maana pale hawezi kutoka mpaka avutwe kama itawezekana, au kama kutoka kuna manpower ya kusukuma basi itakuwa changamoto.
Iza miza
Yeah. Naona wanamsimamia, wanamslow.
anajaribu kumwambia kumslow ili
Sije
lakini unajua nayo pia inampotezea timing.
sana sana, najua.
Yaani unajua ile ngoma imezunguka imeingia pale ndani. Yaani mpaka unajiuliza akaenda kuifuata sasa ile tope pale.
Yani amespini afu ameingia tena. Sasa yani ni ataua gari, unasikia wewe?
Huku anahangaika, bado anahangaika
Wanapambana kuichomoa kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana kama dakika 3 hivi, si ndio?
yeah.
Yani hapo kama ulikuwa na mahesabu ya podium, ulikuwa na mahesabu ya top 5, unajua tena
Wewe hapo dakika 3 4 hiyo unaikava vipi?
dakika 3 4 5 6, basi unajua mimi tena hapa
Hapo sasa wewe unachoomba tu umalize, uingie at least top 10, top 5, wakati huku unaombea
una maintain tu umalize katika au top 10, top 5 huwezi kuiona hapo katika hii interview ya dakika ngapi hiyo?
ya, kwa sababu kwa gari zilizokuwepo mbele hapo sasa ni shughuli, ni shughuli.
Kwa hiyo ni kuomba tu kupata nafasi za juu at least ndani ya top 10 kusudi zile upate zile pointi na maintain ile position yake ya East Africa, you know?
Kwa sababu haiwezi kwenda spidi, inatakiwa itoke. Kumbuka hayo magari yaliyocheza hapo kwa asilimia karibu 80 yote yako register kwa East Africa Championship.
Ndio hicho. Sasa rally ipo kwetu hapa, kwa nini?
Kwa kila atakayemaliza anachukua point ya East Africa Championship.
Anachukua pointi zake. Anachukua pointi zake.
Sasa ni kuamua yeye atoke rally inayofuata au asitoke. Kwa hiyo ni changamoto yeah.
Changamoto sana, very very tricky.
Lakini wanasema ni bora umalize kuliko kutokumaliza.
Hicho ndo kikubwa. Kusudi ushinde lazima umalize. Yaani hakikisha unaliokoa gari limalize. Yaani hicho ndo major key figure katika rally.
Imemkosti sana.
Sana sana.
Yaani napata feeling namna gani anaumia huku anaendesha.
Baada ya kupoteza huko kwamba da
Yaani unaendesha lakini shughuli nzito. Twende tuangalie stage nyingine ya tatu huku.
Karan Patel
Nako shughuli inaendelea katika stage ya tatu. Karan Patel anachanja mbuga.
akiwa na Ford Fiesta R5.
R5 inaitika.
Anajaribu.
Tena. Hii ni stage ya tatu.
Hii ni stage ya tatu.
Stage ndefu kidogo.
Menengai hiyo bwana, akiwa na navigator mpya. Sio mbaya, pesi yake wakati mwingine ipo off, ipo on, ipo off, ipo on. Eric Bank bwana inabidi atuambie tatizo nini. Lakini nafikiri kulikuwa na misfortune nyingi sana ambazo zina let down.
Asante sana, najaribu kuitupa kidogo. Tuko tumemaliza stage ile ya pili ambayo ilikuwa inajulikana Spectator Stage au Simba Spectator. Sasa hivi tuko katika stage ya tatu, Stone Athi, stage ya kilomita 27. Tunaweza kumuona hapo Tejveer. Karibu. Unaweza kuona barabara pamoja na kwamba ziko wide, lakini barabara iko narrow. Yaani ukitoka pembeni huku kuna mimawe mawe, kuna vijimsitu fulani, unaweza kuumiza gari.
Kuna uwezekano ukaumiza gari.
Kwa hiyo inabidi utulie hapo mahali ulipo.
Weka kwenye line hapo hapo ilipo afu kuandika. Ndo ambacho kina wengi kina nani hapa. Mzee Ian Duncan akiwa na Semi Tej, akiwa na Nissan Patrol yao USPV.
Unaweza ukaiona Nissan hiyo.
Na kwa quality ya barabara naona Nissan linachanja.
Ya, na kama eneo hili unaweza kuona kuna mawe makubwa makubwa hapo.
Bila shaka huyu mzee anaweza kapata time nzuri sana katika hii rally. Anaweza kapata namba nzuri sana. Wacha tuone kama hatopata misfortune mpaka mbele, tutaona competition yake itakuwaje. Imagine unapigwa na pickup, hapo upo kwenye Evo 10, I say inabidi upambane.
Pick up. Lazima ujiulize mara mbili mbili bwana, vipi eh?
Haiwezekani. Shida nini?
Lakini hebu angalia mzee, yaani huogopi kwamba hii gari inaweza nikaitupa au nini? Una uhakika na suspension zako.
Kabisa.
Sasa mtu kama Kaltundo unaweza kumuona mzee wa Nakuru.
So Nakuru hapa kidogo kuna patch ambayo kidogo sio nzuri, kwa unakuta driver hawaji maximum.
Unajua kuna katoto fulani hapa.
Kile kale kina nani sisi tunaita kama ka step down fulani hivi.
Sasa kuna kama kifua kime, yani gari zinapokuja zinachimba. Sasa utaisikia kifua inapopiga.
Lazima utaisikia kifua ile inapiga kusudi uwe kwenye nani akipiga kizima kizima. Uncle.
Okay. Kuna wakati unasema yani kama kingenyesha tena hivi.
Kama ishuke kama 200 hivi.
Yani kama yani kama kingenyesha kama kanusu saa hivi.
Kusudi paeke kidogo.
Paendelee kuwa wet.
Competition iwe sasa.
Safety iko vizuri, unaweza kuona kuna helicopter za kutosha, kuna ambulance zipo nyingi tu. Kwa safety wise wamejipanga vizuri kabisa, na kama unavyofahamu Kenya wako vizuri kwenye organization.
Yes, na hicho ndo kikubwa ambacho tunakiona. Mchezo siku zote lazima uendelee, mchezo lazima ukue, na tunahitaji mchezo uwe salama kadri ya siku zinavyoenda. Na kwa Kenya naona wanapiga hatua, ndio maana hata wameipata EWRC kwa sababu ya hivyo. Wanakuja wanaangalia, wanawapeni candidate event ambayo mnaifanya, wanaangalia safety, the way mnavyojiorganize kazi zenu na nini na kila kitu, na hicho ndo kinawafanya mpaka sasa hivi Kenya wawe kwenye position hiyo. Kwa hiyo ni nchi ya kuigwa pia kwa ajili ya kuandaa michezo ya magari kama hivi, kwa sababu wana uwezo huo, na kingine wana package nzuri ya sponsorship. Kwa hiyo kwa nchi zingine nao inabidi wa pull up, wahakikishe kwamba wana secure hiyo kitu, kwa sababu I'm sure kila kitu kinaenda na hela. Mkiwa mmejipanga vizuri, then mambo yatakuwa vizuri zaidi kama ninavyoona hapa.
Stage ni 4 kwa siku hii ya leo, ambapo zitapigwa mara mbili. Stage ya kwanza ambayo imekwisha chezwa ni SGR ambayo ilikuwa ni ya kilomita 14. Stage ya pili Simba Spectator ilikuwa ni ya kilomita 2.6. Stage ya tatu ni Stone Athi ambayo ndio hii unacheza sasa hivi, Kilomita 27. Alafu ya mwisho ni Kifaru ambayo ni kilomita 30 hivi. Kwa hiyo tunaangalia stage tatu kwa leo. Tutaona nini ambacho kitakuwa kimejiri hapa. Gari zikitoka hapa sasa zitakwenda moja kwa moja service park pale kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho ya hapa na pale, kuangalia nini kirekebishwe, nini kibadilishwe, ili iweze kupiga ungwe nyingine moja ya mwisho. Unaweza kuangalia ni loop mbili, lakini shughuli yake sio mchezo, kwa maana ya kwamba kilomita 75 ndio unakwenda service park.
Shughuli yake sio mchezo, eh. Ndio service park. Na kingine barabara pia gari zimeumia, kwa hiyo sio mchezo.
Yeah.
Unaweza kuona kilomita chache lakini ndio hivyo yani they have to go, yani lazima wa fix hizo gari.
75 kilomita ndio unaingia service park.
Service.
Kwa hiyo lazima ujue namna ya kutunza gari yako, lazima pia uende kwenye pace nzuri, at least uweze kumaintain muda wako.
Yes, kwa sababu
Kwa hiyo driver unapewa vitu vingi ambavyo lazima,
hicho ndo lazima ujipange. Hicho ndo kikubwa kwa sababu stage hizo zinaingiliana, unapiga hii afu unapiga na hii, haurudi tena service. Kwa hiyo sasa hivi tukimaliza tunarudi service kwa ajili ya ngwe nyingine.
kwa ni lazima driver navigator muwe na strategy ambayo ni nzuri, kwamba stage ya kwanza tuta attack, stage ya pili tuta attack, stage ya tatu tutakwenda easy, stage ya nne tutakwenda easy, lakini maybe 10 km za mwisho tuna attack.
Lazima. Tuna push hiyo yeah, lazima uwe na game plan nzuri na navigator wako lazima mjue jinsi gani mna nani, kwa sababu mkireki mnapata exact kitu ambacho mnatakiwa kufanya, na hicho ndo ambacho kinaweza kikawasaidia nyinyi mkafanya vizuri, kwa sababu unaweza ukawa unakimbia utafikiri stage ya mwisho alafu baadaye unavunja gari, lakini kumbe kwenye sasa imekuwaje?
Yeah, kwa hiyo hizo zote ni plan, ni team plan ambazo kila timu ina plan yake. Kuna mwingine anakuambia tuna attack mwanzo mwisho, kama tunapata breakdown tujue tumepata breakdown, lakini yeah, hatutaki injury.
If we die we die. Sisi tunapushi mwanzo mwisho. Ati sisi tunataka tupushi hapa, tunaenda hadi mwisho. Yeah, hivyo kila mtu anakuwa na nani yake na strategy yake. Lakini strategy ya championship basi mara nyingi ni kwamba unahitaji points. Lakini ukitaka kushinda rally basi you have to push.
Yasin Nasa unaweza kuona kidogo yuko down,
Yeah, imemdeteriorate kidogo.
imemdemoralize kidogo,
Unajua
yani anajaribu kupush lakini unaona kubali
kuna kitu kuna yani rally inakuwa isha kutoka, yani unatamani hata iishe, yani unajua kwamba sasa tumalize tu,
kwamba bana, hebu twende tumalize, kwa sababu kwa time ambayo tumeshapoteza 6 minutes, unaicover vipi 6 minutes?
hatuwezi kurecover, kwamba tumalize au tufanye kama tunafanya mazoezi vile, unajua kwamba tuna rally nyingi zijazo, kwa hiyo tuongeze vitu mbalimbali, tujinoe humu humu. Kwa hiyo unakuta ndio inavyokuwa. Akina
Hawa ni Iza wale Costa.
Cost bus.
Unajua unachojaribu kuona kwenye rally kama hii kwa nchi kama Kenya, kwanza unaangalia entry yake, gari 25, hiyo ni entry start list tu, gari 25. Kwa hiyo unaanza kujiuliza, mchezo wa kwanza unakuwa na gari ambao gari kama hizo unaweza ukazipata Uganda, unaweza kupata hiyo namba unaweza kupata Uganda, lakini kwa nchi nyingine zilizobakia ni ngumu sana kupata namba kama hiyo.
Ya hiyo namba ngumu sana, ngumu sana.
Sidhani Zambia kama zinaweza zikafika 20, 18, 22, lakini kuwa na gari 25.
18 katika nani moja of so many event ni event ni local rally ile ambayo inakuwa inafanyika. Na bado tupo katika stage hii, stage ya tatu na kilomita 27.49, 27 na nusu.
Kwa hiyo bwana, hii stage pia ni ya kusave tires pia, maana
Ina mawe, ina mawe.
mao ukijichanganya pancha hapa inakurudisha nyuma, inakurudisha nyuma.
Ukitoka off road pia kuna grass zile ambazo sio nzuri na miti miti unakuta ambayo pia haiko sawa. Kwa hiyo unaweza kuona hapo tu peke yake
Kwa hiyo madereva wanakuwa
huo ni mkondo wa maji hapo. Kwa hiyo mkondo wa maji ambao una mawe. Kuna sehemu inaitwa wanaita Athi River. Athi River ina maana ni mto wa mawe. Ni eneo ambalo kuna mto unapita, lakini ni mto ambao una mawe mengi.
una mawe mengi.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukaita Athi River, Stone River, lakini eneo hilo linajulikana kama Stone Art.
Stone River.
Ni mbuga fulani private ambapo kuna baadhi ya wanyama. Naam, tunaanza ungwe nyingine ya mwisho, stage ya tano. Stage ni ya tano ambapo ni SGR 2, stage ya kilomita 14. Sasa natumaini kwamba gari ziko mbichi kabisa, ziko vizuri, lakini unaweza ukashangaa imekuwaje Tejveer yuko mbele hapo. Ni maswali ambayo unaweza ukawa unajiuliza.
Mambo yamebadilika kidogo.
Mambo yameshabadilika tayari, gari zilishachemsha.
Unajua bwana, unajua hizi stage ndani humo kuna vitu vingi sana vinatokea.
Ni maswali ya kujiuliza.
Kuna vitu vingi drama.
Mbona gari nyingine sizioni? Simuoni mbona Karan Patel hapa, simuoni mbona Eric Beng. Tayari
Hii ni SGR 2 hii.
SGR2.
Kilomita 14.
Kwa hiyo tayari gari kadhaa zimekwisha toka na tunaweza kuona hapo Eric Beng yuko out. Zile tunasema ka namba 1 na namba 2 ambazo zilianza tayari zimepumzika. Kwa hiyo Tejveer anasogea hapo, tunaweza kumuona Onkarai, Ian Duncan naye yuko hapo na kabati lake hilo na pick up hilo Nissan Patrol. Unaweza unapata feeling sasa kwamba hii rally sio ya mchezo.
Hii rally sio mchezo na unahitaji, kuna kale ka endurance fulani unakahitaji kusudi kuweza kufanya wewe uzidi kuwepo. Guru Nanak ni rally kubwa sana na sio sasa yuko flat out Kaltundo.
Huyo ndo Carl Flash Tundo champion.
Naona ameibandika kwelikweli, unaweza kuona hapo. Na kwa pesi yake
Time zikoje? Nani anaongoza mpaka kufikia hizi stage 4 kabla tujaanza stage hii ya 5 au mzunguko wa mwisho mpaka kwa stage
ya kwa haraka haraka, kwa hizi mpaka stage ya 4 hii ni kwamba Carl Flash Tundo anaongoza kwa dakika 1 na sekunde 3.
mpaka stage ya 4 dakika 1 sekunde 3
Ina maana ametumia muda wote, ametumia dakika 21
kwa stage hizo 4.
kwa stage hizo
Unaweza kumuona Onkarai naye anaondoka katika stage hiyo akiwa anavuta SGR stage inaitwa. Unaweza kuona jinsi gani VW Polo ikipepea. Unaona vumbi tu linakuja, yani gari unaona kama vile imedidimia chini. Gari imeshatoka service, kwa hiyo imeshaangaliwa, unaambia bana wewe nenda kakanyage. Alafu stage unairudia hii, kwa hiyo unajua nini unatakiwa kuifanya. Unaweza kuona hapo jinsi anavyoipa, jinsi anavyo attack hiyo stage.
kabisa kabisa. Kwa mpaka sasa hivi Kaltundo anaongoza, ametumia lisaa 1 na dakika 44. Alafu anafuatia Chaga ametumia lisaa 1 na dakika 48. Onkarai wa tatu Yeye ametumia saa 1 dakika 56. Kwa hiyo unaweza kuona hizo top 3
Timu moja.
bado zinapambana. Lakini sasa cha ajabu Mike, naweza nikakushangaza ni kwamba mzee Ian Duncan yeye Nissan Patrol yake yuko nafasi ya 4 mpaka sasa hivi. So mchezo.
Anaendelea kwa pressure kwa sababu
Anaendelea kuwanyoosha vijana akina Chana, wakina huyu mwenye SPV Sachani Niki,
kuna Fitidis.
kina Yasin Nasa, kina Steven Mwangi.
Yasin Nasa hapo saizi tunamuondoa kwenye hiyo, kwa sababu kuikava dakika 6
Ni ngumu kweli.
ina maana unategemea wengine wote wapate pancha mbili mbili.
Wapate majanga au DNF kabisa, ambacho kitu ambacho hakipo.
Kwa so far wapo madriver ambao wanaendelea kutoka. So far mpaka sasa madriver ambao wamepata DNF mpaka stage ya 4. Tunaweza kuona Singpui ametoka, Amwari Isa ametoka. Kwa bado tunakwenda kuangalia nani na nani wataendelea kutoka katika stage hiyo.
Yes.
Stage hii ni ya 5 sasa, lakini kuna magari tayari zimeshaaga mashindano hayo na zinaendelea kupungua kadri muda unavyozidi kwenda.
Stage ni ya 5. Kuna gari tayari zimeshahaga. Ngoja tuone itakavyokuwa. Kwa hiyo pressure bado ipo. Pressure bado ipo na tuone time yao hii. Ni stage ya kilomita 14.86. Kwa hiyo lazima watu wapambane kuhakikisha kwamba sasa inakuwaje, au otherwise basi kila mtu alinde nafasi yake.
Kwa wakati mwingine inabidi iwe hivyo, yani kwamba kila mtu ana maintain position aliyokuwa nayo.
Na maintain, unaangalia wa mbele yako kakupiga ngapi, wa nyuma mumwacha ngapi. Sasa wewe sasa unaamua okay, mimi sitaki niwe kichaa, sitaki nipate ile pressure, wacha niende tu na pace ya kawaida kila muda.
Ya, kama mtu amekuchapa kwa sekunde 15, 20, 30, unaweza ukasema huyu katika stage zilizobakia naweza nikapush.
I can push na nikampush nikamlamba, kakupiga dakika 2.
Lakini mtu amekupiga dakika 1.5 2, unatafuta nini?
Unaambia huyo.
Kwa sababu hata anakupa sekunde 30 au sekunde 20 katika kila stage,
Kila stage bado inakuwa
yani utapush to the maximum.
utapush, you keep yourself at risk ya kuvunja gari kwa kitu ambacho ni kigumu kukipata.
Zingatia rally ya kwanza.
Exactly.
Ndo kwanza tunatafuta position, nani akae wapi.
Yani hichi unahitaji points muhimu tu za kuweza kukuguide katika rally zijazo na kukupa ile motivation ya wewe kufanya vizuri. Naam, Yasin Nasa naweza kuona ameanza huyo, yuko vizuri kabisa. Ameanza vizuri kabisa akiwa na Musa. Wana pesi nzuri, wana pesi nzuri, walipoteza muda sana karibia dakika 6 katika pale lile tope ambalo linasa, lakini sasa hivi tunaona rhythm imerudi. Unaweza kuona kama hapo anazidi kuitupa gari, anazidi kuitupa gari huku na huku, huku na huku. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwamba inampa mazoezi na inampa energy ya kuweza kufanya vizuri katika event zijazo.
Naam. Spectator stage Tajvir.
Aggressive.
Anasema tupe. Unaweza kumuona Tejvir pale anapigwa pressure na mzee Ian Duncan.
Kwa hiyo inabidi apambane kama tulivyokuwa tumemuona.
Anapigwa pressure. Hiyo ndo Nissan bwana.
Ile ndo Nissan bwana.
Mzee Ian Duncan, lakini historia yake inamuonyesha, yani ana uzoefu na aina ya hayo magari.
Ana uzoefu na aina magari, ana uzoefu wa hizi motorsport. Mzee Hendenka anaendesha pikipiki hadi pia anafanya enduro, anafanya wana challenge zao hao wanaita 4x4 sio nini, anaitumia hii gari mzee katika hizo katika.
Wana challenge zao hizo za wanatumia hiyo gari,
Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo hai kwenye michezo. Kwa hiyo ni ipo juu.
yani endurance yake iko juu.
Kwa hiyo usione hapo ana perform hapo ukahisi ni mchezo mchezo, anazipiga hizo Evo 10 hapo in 10 sio nini, ukahisi labda ni ameokota dodo. Hamna, ni uwezo wake ambao anao, ni is pure legend, is pure an athlete ambaye anaweza kufanya vizuri
Kaltundo anathibitisha kwamba yeye sio bingwa wa mchezo mchezo.
kabisa,
Alistahili kuwa bingwa na anaendelea kusumbua mpaka sasa.
kudefend.
Nafikiri anaongoza stage zote. Kuna stage hapo kweli kuna mtu ameshachukua stage. Nikijaribu kuangalia so far naona
Yani bwana Tundo aliacha stage ya kwanza tu ambao alichukua Chaga.
stage ya kwanza ambayo ndio alichukua Chaga. Lakini kwa stage nyingine zote ya pili kachukua yeye.
Pili, ya tatu kidogo pia akamwachia Chaga. Na ni timu hao, kwa hiyo wanapambana, wanajuana vizuri sana. Ona hii ya nne hii, ngoja tuone itakavyokuwa. Kwa ya nne pia Tundo. Alafu sasa Mzee Duncan akawa wa pili.
Wanapokezana kijiti.
Wanapokezana kijiti, yani wana competition fulani ndani ya timu. Bwana unaona hii lakini VW hiyo.
Acha kabisa.
Kalai yupo kwenye form vizuri sana.
Yaani hapa mimi kitu ambacho burudani ambayo imeondoka ni ya Karan Patel, ambao tulitegemea tungeona Ford Fiesta na R5, hizi VW
Unaona? Zina ina makiniko gani?
zikitupa vitu fulani fulani. Lakini sasa imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunaweza kuona tu sasa ni hizi VW mbili zimebaki, R5 na pamoja na Skoda ile R5 ndo zimebaki. Kwa hiyo unakuta rally hii moja tu ina R5 4.
Ina R5 4. Kwa hiyo sio mchezo. Competition ipo juu sana.
Boldi. Unajua Boldi kama hayupo vile. Yani kama vile mumzungumzii, kama watu hamtaki kumtaja, lakini
Kama lakini yupo na amechukua stage mbili sijui hapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona ana hunt kimya kimya, anawinda kimya kimya, nakwambia. So mchezo.
Baadhi ya Chaga. Mashabiki wamejitokeza kwa kweli.
Ya, naona namba watu wako mashambani hapo kuhakikisha.
Kuja wako.
Unajua sasa hivi kidogo safety imeongezeka sana. Kwa hiyo watu tunafanya katika maeneo haya ambayo
Unajua kuna stage nyingine ilikuwa ni ngumu gari kuingia.
sana
Zimekuwa ni closed stage, kama stage ya tatu inakuwa ni ngumu watu kuingia.
watu kui access kwenda, sio spectator stage.
Ni watu kwenda stage ya nne sana kwa sababu iko ndani kwa ndani. Ni labda uingie kwenye flying finish na utembee kwa mguu.
Na utembee kwa muda mrefu. Na hamna wanyama huu.
Wanyama wapo.
Za kuona wapo swala swala, wadigidigi nani. Wanyama wakali hakuna, lakini wale wanyama wengine zebra, pundamilia si ndio wao, au wakina swala.
Pundamilia nini wapo. Basi ndio hivyo kwamba closed stage kama hizi basi zinaleta vitu fulani, zinafanya event iwe salama zaidi.
Hapa tunaona kila mmoja anatupa test yake, kila mmoja anatupa kionjo chake. Sasa nataka nione Yasin Nasa akija hapa atakuja vipi, yani eneo lile atapitaje, atakuja sababu kila stage unaona unaongeza ama unapunguza.
Atabadilika nafikiri, hawezi kuja kunasa tena kama alivyonasa wakati ule. Kwa hiyo sasa hivi atakuwa makini zaidi. Kwa
Chana family yao, Jaspreet Chana na Ravi Chana naona wako vizuri, pesi yao iko juu.
ya wanaenda vizuri na
Mvwama
mzee Mfididis akiwa na Eric
Nzamwita,
kutoka Uganda. Ni crew ya pili kutoka Uganda ukitoa Yasin Nasa, ambao wote wapo kwenye stage, wote wanaendelea vizuri na bila shaka wanaweza wakapata finishing katika rally hii na wakapata points pia ambazo zitaweza kuwasaidia huko mbele.
naona ukifika hapo wanakuwa na nidhamu kweli.
Lazima unaweza ukapoteza hapo dakika 10, 5, lazima uwe na discipline.
Wanasema nini? Wanasema ni mistake ya driver ambayo yoyote anaweza kuifanya, kwa sababu hakuna driver anayetaka kufanya mistake. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kile unataka kukifanya gari kakataa.
Kabisa. Kile ambacho umekidhamiria usikifanye
Yeah, alafu kumbuka ni slippery. Kwa hiyo
katika ubora ambao
yes, kama panateleza na ukaingia pale na ukaingia vibaya, uwezi ukailazimisha gari ifanye vile unavyotaka wewe, kwa sababu eneo linateleza.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo gari itabehave vile na ambavyo inaona yenyewe iko sahihi.
Iko sahihi na
Kwa ndicho ambacho kimemtokea Yasin Nasa. Tunaweza kumuona yuko ndani ya stage kwa sasa, akijaribu kuiattack stage kwa mara ya pili.
nasa. Yupo kwa mara ya pili katika hii stage na anaenda vizuri. Sasa hivi amekuwa mwelevu kidogo. Amepita vizuri, tunaweza tukasema. Amepita sehemu poa na amejaribu kuokoa muda wake ambao angeweza kupoteza. Ni njia nzuri ambazo anaweza kuinani, ni njia nzuri ambazo anaweza kumuongezea na time yake pia itaendelea kupata nafuu zaidi kwa sababu ya uwezo wake ambao upo, ingawa alipoteza muda mwingi sana. Kwa hiyo uhakika wa finishing sasa hivi unaanza kuonekana.
Yasin Nasa akiwa amekwenda kumaliza, na tunaweza kuona kile ambacho ameweza kukifanya. Kwa hiyo unaweza kuona pace yake iko vizuri, na tunaweza kuona gari nyingine ikiwa imekwisha anza katika stage hiyo. Kwa hiyo amecheza vizuri. Kama mwanzo angecheza hivyo, basi ungeweza kuona kitu tofauti. Mpaka sasa hivi angekuwa kwenye position nzuri zaidi.
Exact Michael, mpaka sasa hivi angekuwa kwenye position nzuri kama angeweza kupush kama hivyo alivyopush. Amejaribu kutoa show, amejaribu kuentertain vya kutosha hapo, yani mambo yalikuwa bie sana. Kwa hiyo ni pace nzuri na we are proud of him kwamba anaendelea vizuri na bila shaka time yake kama tulivyosema mwanzo itaendelea kuimarika.
Stage hii ni stage ya 6 kama tulivyokuambia, stage ya kilomita 2. Tunaweza kuona gari kadhaa zikiwa tayari ziko ndani ya stage hapo. Tunaweza kuona stage nyingine hii jinsi mambo yanavyozidi kuwa mazuri. Car number stage vile nafikiri kashapata tatizo kidogo.
Nafikiri
Tunaweza Ian Duncan anatoka car number 1.
Oh, yeah, Duncan ametoka namba 1 afu ana push ile balaa. Inaelekea kuna tatizo. Unajua ukiona kuna mtu amesha nani hapo, hiyo ndo advantage mzee.
Nafikiri Tejveer amepata tatizo, kwa hiyo kama kuna tatizo basi ndio hivyo. Wanasema wakati wengine wanaendelea kupungua, wengine wanaendelea kupanda.
Kabisa kabisa. Tunaangalia wengine wanaendelea hivi basi.
Unaweza kumuona Kalfash Tundo yuko hapo nyuma anajaribu kumpush mzee Ian Duncan. Kwa hiyo yote kwa yote tunajaribu kuangalia tu stage ya mwisho nini ambacho kitatokea, nani anamaliza.
Ya, kina jaribu Kalfas Tundo naona yupo kwenye comfortable lead ambayo kwa teammate sio sana, lakini bado tunaona ana enjoy zaidi kuliko vile ambavyo tunamuona yupo aggressive. Kwa hiyo ni kitu kizuri ukishakuwa na ile maximum bucket ya points.
Hizi gari zinafanana sasa, sijui huyu atakuwa ni Kaltundo, atakuwa ni Onkarai. Onkarai.
Onkarai ile heavy foot yake unaisikia kwamba
Unaisikia. Sijui Tejveer amepata shida gani? Atakuwa amepata shida gani? Inawezekana labda ametoka off road au
gari off road au gari, unajua gari mpya zile bwana.
Alafu unajua ndo anacheza nayo kwa mara ya kwanza, kwa hiyo
Gari mpya mara nyingi wanashauri kwa sababu ni gari ya kisasa, kuna vitu vinalia, alarm nini, inaweza kukwambia bwana stop the car. Engineer anakwambia bwana ikilia itaa hapo hapo ulipo paki pembeni, unajua, na unakuta unaenda afu inalia, huwezi kui disarm au unafanyaje, inabidi upaki upige simu kwa ajili ya kusave engine, kwa ajili ya kusave parts ambazo ni muhimu kuliko kumaliza rally wakati gari imeisha yote. Kwa hiyo hicho ambacho ninachokiona na katika rally salama hii, basi kila mtu anajaribu kufanya kile kitu ambacho kinawezekana kubakisha point kwa kupata ile finishing nzuri ambazo anaitegemea kwa ajili ya championship yoyote ambayo anashiriki.
Kilomita 75 mara mbili unapata kilomita 150. Hizo ni competition. Unaweza kumwangalia mzee Fitidis, mbona kama kachoka hivi.
Fitidis anaenda
Na pace ya kwake
tayari.
au pancha zinamtesa. Lakini ukijaribu kumwangalia Yasini,
Yasini yupo on fire kweli kweli.
pace yake naona ameamua kwamba bana tumalize.
Tumalize bwana, hatuna cha kupoteza.
Hakuna tukupoteza.
Wacha tuende, tunaona yes. Na hicho ndo kikubwa kinafanya kila siku aendelee kufanya vizuri kutokana na
Sababu hapo umeshaangalia hapo mtu unayetaka kukimbiza au mtu ambaye unataka kwenda kucheza naye kwenye pace ni labda ni Balde, Onkarai. Sasa lakini unaona hawa watu wako mbali, lakini wacha nijaribu kupush niende hata tupishane basi kwenye stage hii tupishane sekunde 10, sekunde 20, yani unachojaribu kufanya ni hivyo.
uko mbali, acha ni push. Ni set time yangu, unaangalia je, kwa kilomita hizi kwa stage yangu naweza nikaenda how far. Unajua ikishindikana hapo inakuwa ni kama mazoezi unafanya kwa ajili ya Isa bado yupo. Isa bado yupo.
Anakwenda kama aendi.
Isa bado yupo na nafikiri yupo nyuma ya Yasin. Nyuma ya Yasin, Izamiza hao, Coast Bus nao pia push kweli kweli, na Nilisa Channel ana PSV hiyo.
Sachania huyo.
Nafikiri watu jaribu tunaangalia kwamba kwa nini gari wameweka SPV na ingeweza kuwa Group N kama kawaida, kwa sababu amna advantage ya
FIA delegate ilikwenda kuiangalia hiyo gari na kuna vitu ambavyo ameambiwa avifanyie kazi ili waiweze kuiqualify.
vimeonge katika Group N.
Sasa nafikiri ndo maana, kwa sababu ina vitu ambavyo vipo kwa ajili yake. Sasa lakini kuna vitu ambavyo pia vinabidi viwe homologated ili viweze kutambulika kwamba hiyo gari iwe Group N.
Hiyo Group N, okay, hapo Bado ni swala limechakatwa.
Ya, kwa hiyo nafikiri bado
Sawa, nafikiri ni kitakuwa ni kitu kizuri kwa sababu ataweza kushinda ile Group N Championship na nini. Nakumbuka sasa hivi pace yake imeshapanda sana. Kama hapa sasa hivi ipo on fire kweli kweli kwenye rally hii, tunategemea anaweza akapata matokeo mazuri sana. Wacha tuone itakavyokuwa. Sababu ile gari kila kitu anafanya juu hapa. Gear, accelerator, nini.
Hiyo nayo ni uzoefu. Unajua kutumia mikono kufanya kila kitu, yeah.
Atumii miguu, miguu haifanyi chochote, kwa hiyo anatumia tu mikono kila kitu.
Miguu haifanyi kazi, ni mikono. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kama FIA wakijiridhisha na kile ambacho wameagiza kifanyike.
Kwamba iko sawa, na kwamba huyu mtu apate advantage yoyote. Unajua wengine competitor wengine wanaweza kuwalalamika, bwana Sacheni bwana ana advantage, yani kwamba gari yake inampa power au inampa vitu fulani wakati sisi ambavyo havitupi.
Ana advantage.
Kwa hiyo unakuta with that circumstance ndio lazima FIA waingilie kati wahakikishe kwamba okay basi, to be fair, kila mtu hii gari ifanyiwe marekebisho, kuna vitu viongezwe, avifanyie kazi kusudi iweze ku qualify katika kushiriki au kucheza katika category ya Group N. Naam, bado tunaendelea na sasa hivi tupo katika lile group letu lile la backbenchers. Kama unavyoona hapo Subaru GC8 kipita hapo, gari bado zipo, lakini kwa sababu tunaangalia sana zile top cars, kwa hiyo sasa zikipata shida kama hivi, kuna wengine wanapata nafasi kama unavyoona hapo, wanaendelea vizuri na hao wana ligi yao ya ile group S, wana ligi yao ya ile group ambayo wako chini huko, lakini wanafanya vizuri kutokana na uwezo wao, kutokana na quality ya magari yao.
Ndo raha na burudani, na ndo tunaelekea mwishoni mwishoni hapa. Kwa hiyo unaweza kuona ligi ya huku chini nayo iko vipi, unaweza kuona pesi zao zikoje. Unaweza kuziona hizo Subaru ma N10, N12 na kadhalika, GC8s
Wana Kimathi, wakina Milanda, wakina nane.
wapo humo. Kwa hiyo unaweza kupata picha ya akiwa anakwenda sasa kwenye flying finish. Huyo ni mzee Ian Duncan ndo anaingia kwenye anaelekea kwenye flying finish.
Jamaa nalitupa hilo.
Unaweza kuona hizo.
Pita, pita, pita.
Carl Fastundo naye yupo nyuma hapo, naye anaelekea kwenye flying finish.
Kumbuka ulikuwa unaangalia East Africa Championship na ndio tumemalizia malizia hapa, na unaweza kuona hiyo gari zinaingia kwenye flying finish, lakini vile vile ni Guru Nanak Rally au Kenya National Rally Championship mzunguko wa kwanza, na umeweza kuona gari 25 ambazo zimeanza. Sasa unaweza kuona ni gari kadhaa au gari chache ndo zinazomaliza. So far tutakuja kuona mwishoni ni gari ngapi zinamaliza, lakini gari nyingi tayari zimekwisha toka vile vile. So chini ya gari 7 8 mpaka sasa ambazo zimekwisha toka. Kwa hiyo hapa ndio unaweza kuona
Stage ilikuwa, yani kwa kifupi stage ilikuwa tough sana.
stage ilikuwaje, eh? Unaweza kuona Onkarai huyo.
Stage ilikuwa tough sana, watu competitive drivers wanapata shida sana na kila mtu amejaribu kupambana na hali yake, lakini sasa here we are. Sasa tunapata washindi katika nini, katika entry ya gari nyingi sana, lakini gari ambazo zitakazomaliza zitakuwa chache sana, na hicho ndo ambacho kinafanya hii endurance ya motorsport iwe ya kipekee sana. Itafanya kila kitu ambacho kiwepo hapa kiwe katika pressure kubwa na watu wajiandae zaidi kwa ajili ya kwa tough competitions kama hizi.
Baldev Chaga anaingia kwenye flying finish, anamaliza na yeye anajaribu kwenda kuattack. Ndio sema kwamba unaenda kuattack flying finish. Mashabiki wamejitokeza kama nilivyokuambia. Wapo mashabiki ambao wameingia kwa miguu, wameingia ndani ya stage, wamekwenda kuangalia nini ambacho kinatokea.
Wapo na wameingia ndani ya
Na maana watu wamefika mapema sana.
watu wamefika mapema sana. Na naona kuna wengine pia nimeona hapo familiar faces hao wa Tanzania kibao ambao wameshafika hapo. Yeah, wamekuja kujifunza na wamekuja kuburudika pia, na kuna vitu kibao ambavyo inabidi wavielewe. Kwa hiyo ni swala zuri sana la kuspectate katika mazingira mazuri na salama. Naingia kwenye flying finish kwa mbwembwe kabisa. Unajua ukiwa na tough rally alafu unajikuta
Ni hatari, hatari sana. Kina Christakis Fitidis ndo anamaliza East Africa Championship yao ya kwanza, na wametoka nje ya Uganda, wamekuja hapa, wametoa mwanga, wamekuja na bendera wamepeperusha. Madereva kutoka Tanzania wamekuwa wavivu kutoka.
Yes. Wamekuwa wavivu au wamekosa sponsor.
Sasa sijajua budget yao wamejipangaje kwa mwaka huu, walikuwa na mipango gani?
Yes, ni kweli.
Kwa sababu lazima mwaka unavyoisha unaanza kufanya strategy ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo sasa wenzetu nafikiri walishajiandaa kwamba mwakani nitafanya rally za nje.
Lazima yani ya.
Je, madereva wetu wa Tanzania wameshapanga nani anatoka kwenda kufanya rally?
Nani, yeah, of course lazima ujue.
Huwezi ukakurupuka tukasema nataka kwenda kesho. Ni lazima upange, useme wapi unafanya fundraising ya kutoka, wapi unatafuta sponsorship ili uweze kukusupport.
Haiwezi
Kwa yote kwa yote ni sehemu ya kujifunza na tunaendelea kujifunza, na elimu wanasema huwa haina mwisho na unapokea ushauri.
Kabisa lazima upokee kujifunza, upokee ushauri kama ulivyosema Mike. Kwa hiyo kwa uwezo huo tunahitaji watu kujipanga, tunahitaji bajeti zao na pia tunahitaji wainuke kwa ajili ya kutafuta sponsorship. Unajua huwezi ukakaa tu unasubiri mtu aje, lazima uende ukatafute, ukaombe partners kusudi watu waweze kukusaidia.
Na hiyo ndo Racing Show.
Guru Nanak, very tired rally, very tired. But it was quite challenging. Not bad, because everything can happen at any minute. I don't even know, but I saw a lot of cars have been withdrawn. This is Kenya. Now for this African Championship, I won it in 2011 or 2012, if I remember. And we have decided with Yasin, let's go and me, I would try again to win it again. And he would try for the first time to win this African Championship. He have the capacity. He's a good driver, he have a good car, he have a good team. So I think we compete, him and me, for the East African Championship.
No, we will do the entire thing.
The entire
Yeah, we will do the entire competition. Yeah.
Sawa, anything else? Any technical problems?
No. We never had any technical.
The car is clean.
The car is clean the way it came. We have not changed anything.
What happened at the spectator stage?
I think they just a mistake, my fault. I went into the ditch and I thought I would be able to take it properly, but unfortunately the car turned spin, yeah, so I got stuck.
This is the experience he's acquired. This is experience. He's learning. Competition, the Kenyan drivers, they are quite a class different. They are fighting between that in their own world. We are fighting between us. You have 6, 7 drivers. Not only that, you have very performant car. With a car you cannot compete. You have Boldi, Tundo, the two Rais. Now, of course, Barian Manvir, he's not there. I hope he will come back next year because he was really talented. We have Karan Patel now. He was so talented young, young boy. I don't know what is happening with the new car, but the moment he will be used on that car, he will be quite very good. So these 6, 7 people, Let's just forget them. Let's just for them. It is just impossibility. They have a problem. You can probably put yourself between.
All right, in third place, great result in the VW Polo R5, Onkar Rai and Stuart Loudon. Congratulations, well done.
So yeah, the first stage was just, I think Ian had a puncture and then he sort of pulled out. But really it's part of rallying, it's what happens. The second stage was fine. Third stage, because due to the organisation of this event, just pathetic. There's grass all over. For these cars, it doesn't suit. For any car, it doesn't suit. And it's overheated the car. And so we just had to keep coming out of the car, stopping, getting the grass out. It's like we're doing like a lawnmower sort of service for these guys. But we managed to get there, and then we lost a lot of time on Flash and Baldy. I mean, we won 3 of the 4 stages in the second loop, which was quite good for us, and it shows the pace of the car. I feel if there wasn't that grass and a bit more effort was made into actually clearing it, I think we would have had a really good time and maybe possibly won the rally.
In second place, the reigning Kenya National Rally Champion, the reigning Safari Rally Champion, Baldev Chager and Ravi Soni.
Snoop D-O double G, the life of the party. Laid back.
Day was very good.
Yeah.
Everything went very well. I think we have the most stage wins today, but unfortunately we had a puncture in one stage and that had to stop and change, and that was it. So we just lost our hope of winning the rally there.
So how many times maybe you lose, and did you manage to catch up?
Just one puncture we lost. It was a very slow puncture change, so I think we lost about 4.5 minutes there. But after that, everything was fine. We've not thought about that yet, but we'll see. It depends on the time frame and the schedule of all our other events and classics and whatever else, and work and family. So rallying does take a lot of time. So we've not really made a solid plan yet.
Guys. Ladies and gentlemen, the winner of the 2020 KCB Guru Nanak Rally, congratulations, Carl Flash Tundo and Tim Jessop.
Congratulations for finishers, but how can you tell about your day?
Yes, it went well, clean, clean.
Mm.
Just in a rally like this, you just try and go through without any problems, and that's what we did. So we won.
Which section do you think you managed to make your pass?
All of them. I never made a pass.
All of them. What about this 27 and 30?
Yeah, those are the ones you had to just get through without any problems, and you do well.
Rally and
First rally, it's always good to get a win under your belt in the first rally, then everyone has to play catch up. Next one is home turf Nakuru, so we'll see you there.
Thank you very much.
All right.
Naam, mtazamaji wa Racing Show, na ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Tulikuwepo katika kaunti hii ya Machakos, katika stage hizi za Stone Athi. Kama ulivyoweza kuona, sikia madereva walichokuwa wakizungumza, wamepata shida sana katika kuhakikisha wanafanikiwa, wanamaliza mashindano haya. Mawe yalikuwa ni mengi sana kama eneo wenyewe jinsi linavyojieleza. Tumeweza kumuona nafasi ya kwanza Carl Flash Tundo akiwa na Tim Jessop wakiwa wameshika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ikiwa imechukuliwa na Baldev Chager akiwa na Ravi Soni, na nafasi ya tatu ikiwa imekwenda kwa Onkar Rai. Alipata matatizo na tumeweza kumsikia mwenyewe, lakini yote kwa yote amefanikiwa kumaliza. Yasin Nasa timu kutoka Uganda na amefanikiwa kumaliza. Gari 10 ndizo zimefanikiwa kumaliza katika mashindano haya ya Guru Nanak Rally 2020, NRC 1 kwa nchi ya Kenya, lakini vile vile ni East Africa Rally Championship ya kwanza kwa mwaka huu 2020. Basi sina la ziada kutoka katika kaunti hii ya Machakos hapa, ikiwa ni rally ya kwanza kwa niaba ya timu nzima Racing Show ambayo tumeweka kambi hapa kwa muda wa siku 3. Naitwa Captain Michael Maluwe. Nikushukuru tu, naendelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea.